Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Naweza kusema na heshima naye kubwa sana FA, Professor J. Hawa ni watu ambao walipigana kwenye hii field ambayo sisi tuko hapa sasa hivi. Ni watu ambao walibadilisha hali ambavyo ilikuwa kutoka kwenye muonekano mzuri, sisi tumekuja kuishi hapa sasa hivi. Kitu kizuri kuhusu Mwana FA, anapenda kuona sisi tunafanya. I know ananipenda, lakini sio mimi peke yangu, anapenda sisi generation yetu sisi, aone tunafanya kama ambavyo wao walifanya, aone tunafikia kama ambavyo wao wamefikia. So wakati mimi nimekaa kimya, alinicheki mara ya kwanza. Nikampa majibu ya juu juu, nafikiri hakuridhishwa na yale majibu ambayo mimi nilimpa. So akaja nikabidi siku moja tunaongea, akanipigia, akataka kuona na tatizo gani ambalo yeye anaweza kulifanya, mimi nikarudi kazini. Man, niliheshimu sana simu yake. So ikabidi nimwambie, my brother, tatizo hakuna, ni program, tunakuomba ukipata time pita nyumbani kwangu. Akaja home ambako zinakaa kumsalimia mama, akasikiza ngoma zangu studio, tukaplay nyimbo nyingi pale, tumepiga story nyingi. So nilijisikia vizuri sana ile siku kuona huyu brother lengo lake kubwa ni kuona sisi kizazi chetu pia tunafikisha hii sanaa ambako wao pengine wameitoa, even if yuko kwenye game, lakini anataka kuona sisi tunafanya game. Ni mara chache sana mtu kuwepo kwenye game afu akataka wewe uwe poa. So hiyo ni roho ya peke yake sana. Nafikiri naweza kusema big up sana FA, big up sana Professor J. Ni watu ambao niliongea nao kipindi ambacho niko ndani, na wasanii wengine wengi sana nilikuwa naona nao, rafiki zangu kama Ben Pol, Jux, tulikuwa tunakutana mara kwa mara sana.
Mimi nadhani kwa sababu jamaa ana deserve mimi kufanya hivi kwa sababu unajua mimi kila nikimuona naona maendeleo katika mziki wa sisi sote, kwa sababu ni mtu ambaye hata mimi katika mziki wangu nifanya kitu kizuri kwa watu, yani ananiambia bwana Aba hiyo safi. Unajua yeye akiwa na nafasi ya kuchukia mimi kufanya vitu vizuri kwa wasanii wengine, lakini ananiambia bwana hiyo mziki safi sana, hii kali, hii hapana, hii unajua. Kwa hiyo mimi mara zote huwa napenda sana mafanikio yake. Kwa hiyo hata jana nilivyomuona na mimi nilikuwa na feeling nzuri, nikasema mwanangu hebu njoo mamen tufanye kitu. Tuende kwa akaitika, tukafanya kitu, Mungu amebless, tumepata kitu kizuri.
No.
Yeah. So hii joint inaitwaje?
Hiyo inaitwa Chanda Chema.
Chanda Chema.
Yeah, Chanda Chema.
Uvishwa pete eh?
Yeah, Chanda Chema kuvishwa pete.
Tunaelekea mdogo wangu.
Kuvishwa.
Brand new joint ya Darasa inaitwa Chanda Chema, inafuata right now kwenye Double XL.
Tell me now what you do for the love. What you do for the love. Give it up, give it up for the love. Give it up for the love. Sijali unapakwa ina unapaka poda. Fanya mambo yako na kungoja.
And trust me.
Na kweli kitavishwa pete siku za hivi karibuni.
And trust me, hiyo ni shughuli ambayo Aba ameifanya last night.
Yeah. Marioo, umeshirikishwa kwenye ngoma kubwa sana. Kwa sababu ni msanii mpya, unafanya kazi na Darasa, msanii ambaye amefanya vizuri kwenye game.
Naam.
Sijui kwako umeipokeaje? Unafikiri ingekuwa ni rahisi kama Aba asingekuwa na ukaribu na Darasa ama Aba angetengeneza hii ngoma?
Hiyo imechangia sana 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 ukaribu wa Aba na Darasa, mimi kufanya naye kazi, lakini pia Baza Darasa pia anapenda anachokifanya na alishawahi kuniambia, na mara nyingi alikuwa anamtumia Aba, ndio maana Aba pia amesababisha mimi na Baza kufanya kazi ya pamoja. Lakini pia kiukweli mimi na vitu vingi vya kuongea, ila nashukuru sana kwa fursa niliyoipata pia, na nafikiri nimefanya vizuri.
Ya, umefanya vizuri ya.
Umeona kama ana kipressure fulani. Wankueleweshe. Aba ashawahi kutuletea nyimbo ya Marioo muda mrefu sana. Naweza kusema mimi ni moja kati kauli yangu ilibadilisha vitu vingi nafikiri. Ile nyimbo nilisikia nikasema hii ni nyimbo kali sana kati ya nyimbo ambazo zinachezwa kwenye radio. Kwa hiyo alichukua attention yangu kujua huyu jamaa ana kipaji. Then tukawa tumeenda nikaja kujua kumbe huyu pia anatoka Kiwalani, nyumba 4 kutoka ambako mimi ninakaa.
We.
Oh.
Yes. So ilizidisha uzito, lakini naheshimu talent yake. Na nimemwambia Aba hiyo mara nyingi, nimekuwa nikiambia huyu ana talent kubwa sana. So ilipokuja nafasi ya kusema tuna rekodi, hatukuwa tunahitaji jina la nani, tulikuwa tunahitaji kipaji cha nani. Na always mimi huwa naangalia talent kuliko wewe unaitwa nani. I'm sure talent inaweza kuongea kuliko majina yetu sisi.
Kweli.
Na ndio maana niko hapa, talent peke yake. Sina kitu kingine chochote nyuma nakifanya. Mungu wangu na kipaji changu. So mimi naamini kwenye kipaji chake sana.
Kweli. Yeah.
Kwa hiyo hii ngoma ni official ama it's a bonus? Mmetupa tu wa.
Tumekuja nayo radio.
Oh yeah.
Tuliona tusije bure. Yes, na tulikuwa na usiku mrefu jana.
Yeah, so Aba ulikuwa umetaka Marioo awepo hapo ama ni Darasa ndo alifanya hayo maamuzi?
Yes.
Nadhani yalikuwa ni maamuzi yetu actually. Ni kwa sababu yeye pia Darasa anajua kabisa kwamba nje ya huyu kuwa msanii mkali, nje ya huyu kuwa nini, yani hili ni zao langu unajua.
Yes.
Amekuwa kwenye mikono yangu na Darasa amefanya hivyo kwa sababu pia ni support, kwa sababu ni ana kipaji kikubwa na hii ni support kama brother ameamua kutoa blessing kwa ndugu wake.
Okay, so Darasa tutarajie tena kimya kingine kwa siku za baadaye.
Yo, kwa nini tena? Kwa nini tena? No, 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 no. Sioni popote hapa. Nafikiri vitu ambavyo nilikuwa navihangaikia, njia ambayo naitaka kwenda nayo, as nimekuambia, lazima tufanye vitu viendane na mazingira. Kazi tunazofanya ni kubwa, so tunategemea kama nilivyosema mwanzo, kaka zetu hawa kina Jay, kina FA na watu wengi wengine siwezi kuwataja wote, walipigana hii vita kwenye mazingira magumu sana. Hayo mazingira hayako tena sasa hivi, hayo mazingira yamechange. Ina maana sisi tunatakiwa kuhakikisha tunakuja na mitazamo mingine, tunapata faida tofauti, tunapata mafanikio tofauti. So hivyo ni vitu ambavyo viliniweka mimi ndani kufanyia research na kuona nawezaje kubadilisha hii mitazamo. Siwezi kuondoka tena kwa sababu kila kitu ambacho nakitaka ninacho kichwani. Ni watu sawa wa kufanya nao.
Lini tutasikia album ya Darasa?
Tuna nyimbo nyingi. Tuna nyimbo nyingi sana. Umeshapata nafasi ya kusikiza nyimbo zetu. Tunazo nyimbo nyingi sana. Ambacho tunakitaka isiwe ndoto ndogo, isiwe album kubwa lakini iko kwenye njia ndogo. So tunataka kwanza, kabla ya kusema tuna album, tuhakikishe watu tuko serious kiasi gani na hii sanaa. Hii njia iachiwe vya kutosha, iwe njia kubwa, and then tuweze kutoa album kwenye mazingira mazuri, kwenye mazingira makubwa kama ambavyo tunataka.